Wa indo ciothe njega, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte. Wale tuko na kofia tutoe igũrũ rĩa maũndũ mothe wewe wĩkaga magegania ũihũrĩte, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya atĩ nawe wĩ mũndũ rĩu ngũthengereire nĩgetha nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata Jesũ ũmahingũragĩra itho makũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ agwoko gwaku na igũrũ uge igũrũ rĩa haleluya mothe wewe wĩkaga guoko gwaku na igũrũ wega.
Hello guys, welcome back to Gathimiti channel manze. Nakwambia manze, Shiru wa GP. Shiru wa GP amelia kulia. Shiru wa GP manze, nakwambia amelia kulia. Shiru wa GP vile ameona ameenda kubode view mwili ya Betty Bayo, nakwambia amemwaga machozi mingi kwa sababu they were the closest friend, na ati mtu wa mwisho kuongea na yeye Betty Bayo ilikuwa Shiru wa GP, and they were planning about vile atafanyiwa, yani atadonetiwa damu na watu, akuje achenjiwe hiyo damu yake aeko damu ingine. But mpaka wakaunda WhatsApp group wakaplan that jana ndio ilikuwa ile siku yenye ilikuwa ya blood donation. Friends, fans walikuwa wakuje wa support Betty Bayo kwa kumdonatia damu, unaona. But finally she did not make it. Haku make. Alikufa hata kabla watu hawajamdonatia damu. Alipass kabla hata watu hawajamdonatia damu yoyote. So Betty Bayo nakuambia amelia. Si Betty Bayo, Shiru wa GP amelia, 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 amelia. Kwa sababu ukiangalia hata kabla akuje apass, they were the greatest friend. Wamefanya several collabos, wamefanya collabo mingi sana wakiwa wawili. It means that hao watu walikuwa baka wanashare zile vitu zao personal, personal, personal. Alikuwa bado prayer partner wake. So Betty Bayo vile amewekwa hapo KU, kila mtu ameambiwa kuja muwatch, body view aamini Shiru wa GP karibu hata corrupts manzi, amelia. Nakwambia Shiru wa GP amelia sana guys, amelia, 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 amelia kwa sababu you can imagine the last conversation yenye Shiru wa GP wali have na Betty Bayo, ameshare live na watu wamestuka sana kwa sababu Betty Bayo alimwambia that ye Kenya anaona manze, anaona malaika, anaona angels, anaona like it's the end of her. But Shiru wa GP alimpatia hope akamwambia that we jikaze, you will never die manze, hata kama unapitia such disease manze, jipe nguvu, jikaze kwa sababu this is just a disease na utakam kui overcome, unaona. So Shiru wa GP manze amelia sana akibode view hiyo body ya the late Betty Bayo, ameshed tears. Akina Royce Kim wameshed tears, watu wengi sana wamelia, hawaja believe mpaka saa hizi that Betty Bayo is no more. Unajua kuna mtu ukiambiwa that amepass unaonaga kama ni dream, kwa sababu wanasema ugonjwa ya Betty Bayo ilikuja kujulikana wakati it's too late. Ugonjwa wa Betty Bayo imekuja kujulikana wakati it's too late, it's too late. Betty Bayo alikuwa hapo awali alikuwa anakaa fiti, hata akikufa hakuna mtu alikuwa anaona kama amedhoofika kiafya, alikuwa na afya poa.
Alikuwa energy, alikuwa na energy ya kutosha, alikuwa energetic manze. So Betty Bayo manze, hata kama amepass manze, ye amefanya, yani ameng'eng'ana yake yote. Bwana yake amemsupport, bwana yake amekuwa akimpatia support yenye inafaa, amemsupport kabisa. Bwana yake amemsupport vile inafaa, unaona? But hivyo ndivyo iko saizi. Hata Shiru wa GP jana usiku alikuwa anasema that hakukuwa ameconfirm, hakukuwa na believe that amepass, but leo ndio ilikuwa ile day yenye watu walikuwa wanaenda kumwatch, wa body view, wa make sure that she is no more. Na Shiru wa GP vile amemuona akawa anasema yenyewe it's true that amepass, na akaamini kweli Shiru wa GP ameamini best friend yake Betty Bayo amepass mazee. Saizi hivyo ndivyo mambo iko. Shiru wa GP ndio wametoka kuwatch mwili yake, familia, mafans, watu wengi wako huko, watu wengi wako huko sana. Watu wengi wa media wako huko wamejifikisha ili waonyeshe watu vile mambo yanazidi kuendelea. But si kitu yenye tutaambia familia, tunawaweka kwa maombi, tunawaombea Mungu awape nguvu wakati huu wanapitia mambo magumu sana. Mpaka Kanyari. Kanyari naye amelia, kama kuna mtu amelia ni Kanyari manzi. Unajua hata kama hao watu walikuwa wame divorce, ni kama their soul zilikuwa zimetaiwa pamoja. Hata kama wali divorce, it seems that Kanyari bado souls zao zilikuwa zimetai pamoja juu mpaka sasa ukiangalia vitu zenye anatype kwa Facebook yake, anaambia watu wa confirm that he's no more, yani hata yeye aamini mwenyewe. Pia yeye I believe, haamini that ameenda, haamini mpaka saa hii that Shiru wa GP ameenda, that haamini hata saa hii Betty Bayo ameenda. Shiru wa GP naye haamini mpaka Betty Bayo ameenda. Royce Kim, mafans mpaka ukuta ukipita kila mahali unasikia tu ni story za Betty Bayo. Watu waamini amepass. Hawaamini. But hivyo ndivyo iko manzi. Watu wataita watu, hakuna mtu mpaka saa hii ameamini that Betty Bayo is no more. But saa hizi watu sasa wameconfirm seriously. Watu wameconfirm pale KU Referral, wamewekewa mwili yake hapo, wakaibody view na waka make sure that ni yeye. Watu wengi wamesema ni yeye. Wameconfirm, watu wameconfirm wakasema huyu ni Betty Bayo mazee. Shiru wa GP amelia machozi mingi sana, wasanii wamelia. Nakwambia KU Fenlo mazee, huzuni yenye huko ni huzuni mingi sana. Huzuni yenye huko ni huzuni mingi sana. But hivyo ndivyo kuko guys. Hatuna la kusema. Kenye tutasema ni Betty Bayo arest well, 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 well in peace. Hata mimi niko huku KU Referral manzee, nataka kwenda ku body view. Na tutazidi kuwapatia update kama kawaida manzee, mzidi kukaa hapa, tunazidi kuwapatia update vile zinaendelea. Mkeep it on hapa, update zitazidi kukam. Na mnakumbuka leo ndio rambirambi yake inaanza pale Blue Springs Hotel kuanzia saa 1 jioni. Maombolezi inaanza hiyo time. So guys, keep tuned in this YouTube channel. I go by the name Safara Gathimiti, and I will keep updating you about the burial arrangement of the late Betty Bayo.